Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Ashhadu annahu balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Thumma salawatu rabbi wa salamuhu alayka habibi Aba Ruqayyah ya Rasul Allah. A'udhu billahi minash shaitani ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadith kitabullahi subhanahu wa ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Yaqulu jalla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Kijana unahangaika, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Wewe unakosa nafasi, ungekuja kutoka asubuhi. Unakatisha sala za watu kutoka mwanzo huko unahangaika, unataka ungekuja mapema tu. Tuseme kwa lugha gani? Ya kwamba ukikata shingo ya mtu swala hauna. Unataka safu ya mbele, njoo mapema. Subhanallah. Naihusia nafsi yangu na nakuhusieni Waislamu kusikiliza amri za Mwenyezi Mungu pale mnapoamrishwa na kukatazika na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani zimshikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye mpaka anakufa hakubakisha kitu akufundisha katika ulimwengu huu. Rehma hizo ziwashukie maswahaba ambao wamehangaika sana kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, nao mpaka kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Narudia tena kuihusia nafsi yangu na kuhusieni ndugu zangu kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Hutuba yetu ya leo imo katika sehemu katika suratul Alhaakumut Takathur au suratul Takathur. Aya inasema thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Mazungumzo yetu ya leo yatabaki katika sehemu hiyo ambao kuna hadithi kama mbili tatu hivi zinafasiri neno hilo. Hadithi ya kwanza katika hizo ni ile inayosema Lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'in. Lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'in, hautonyanyua mguu wa mja yoyote siku ya Kiyama, ima kwenda motoni ima kwenda peponi, mpaka aulizwe maswali manne. Na maswali manne hayo ndiyo Mungu anayoashiria akisema, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha mtakwenda ulizwa siku ya Kiyama matumizi yenu mliyoyatumia katika neema mlizopewa. An umrihi fima afna. Neema ya kwanza ni umri wake, mtu ataulizwa kaumaliza vipi. Umebahatika tangu umezaliwa mpaka ukafikia 80 mpaka 90, kuanzia pale kalamu inaanza kazi, kalamu inaanza kazi pale 15 umri au 14, unakwenda kuulizwa mpaka miaka 80, katikati hapa ulifanya nini, umri huu uliufanyia kazi gani? Hii ni neema ya kwanza. Wa an shababihi fima abla. Neema ya pili, ujana wako umeumaliza vipi? Maana kuna mtu anabahatika ujana wake alhamdulillah, na utu uzima wake alhamdulillah, na kuna mwingine anabahatika ujana wake vurugu vurugu, uzee wake vurugu vurugu. Ujana anarapu, uzee anatoka na kimini, ana heti, ana cheni ya silver, ndio uzee wake huo. Wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Neema ya tatu ni neema ya mali, mtu amechuma vipi na amezitumia vipi. Si kwamba kila pesa zako au mali yako una uhuru wa kutumia unavyotaka. Neema ya nne, wa an ilmihi madha amila bihi, elimu yake ameitumia vipi. Taban kuna mtu ana elimu nzuri lakini kazi yake ni kuwasaliti Waislamu, kama mnavyoona nchi yetu na nchi nyingine, tunaumizana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya elimu tulizo nazo. Kuna watu wako jela kwa kufungwa ni ndugu zao Waislamu kwa kuwapelekea ushahidi usiokuwa ndio kwa ngazi za juu za serikali. Huyu ana hili, huyu ana hili, huyu ana hili na wala hana hili. Na kwa sababu anayepelekewa Uislamu haujui wala uadilifu haujui, mtieni ndani. Hasikilizwi kesi wala hahitaji wala nini. Kae kwa ndani miaka 3, 4, 5. Kuna lipi? Elimu yako, neema ya elimu unaitumia hivyo. Wa ilmihi madha amila bihi, elimu yake kaitumia vipi? Hadithi ya pili ambayo tutaishi nayo katika hutuba yetu hii ni hadithi inayosema idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, mwanadamu akifa habari zake zimekwisha isipokuwa mambo matatu. Sadaqatun jariya, neema ya kwanza ni ile sadaka ambayo umejitengenezea wewe mwenyewe, umejiwekea akaunti ya kudumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ya pili, ilmun yuntafa'u bihi. Sasa hivi nimezungumza kuhusu kumalizana sisi kwa sisi, ilmu itakayokuwa ina manufaa kwa watu wengine, kwa jamii yako. Sasa kama jamii umeisalitia baba yao yuko jela na wewe ni shekhe, sijui utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu kwa elimu hiyo. Kwa hiyo neema ya elimu unaitumia ndivyo sivyo. Neema ya tatu, waladun salihin yad'u lah, mtoto mwema ambaye ukifa atakuombea Mungu. Na kwa huko tunakokwenda, ukipata mtoto wa kukuombea Mungu kufa, nyanyua mikono umrehemu yeye kabla hujafa wewe.
Kwa huu mfumo tunaokwenda nao, kama atapatikana mtoto labda babake kaacha vijumba viwili vitatu, aseme kwa mwaka mzee wangu huyu namchimbia kisima au namnunulia misaafu 50 ikasomwe kwa ajili ya sadakatun jaria, nyanyua mikono umuombee Mungu mtoto huyo kabla hujafa. Ndugu zangu, hizi ni neema saba ambazo kila itakavyokuwa hatuwezi kwenda nazo. Yawezekana tukaenda na neema mbili tu katika hotuba yetu hii. Hizo nyingine tano insha Allah tukikutana kama uhai upo tukaielezea moja baada nyingine. Allah anasema thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha mtakwenda kuulizwa siku ya kiyama matumizi ya neema mlizopewa. Idha mata ibnu adamu inqata amaluhu illa min thalathin, akifa mwanadamu mambo mengine yote yamekwisha isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza ni sadaqatun jariya, sadaka ambayo itakufanya wewe uko akhera, duniani bado mambo yako yanakwenda vizuri. Kila ile sadaka ambayo uliitengeneza hapa duniani ya kudumu, basi kama wewe uko mbele ya Mwenyezi Mungu na miaka 20, 10, sasa hivi uko ardhi, uko chini ya ardhi, wewe akaunti yako inaingia kila siku inayokwenda kwa Mwenyezi Mungu. Hapa ndani ya msikiti kuna watu wa umri tofauti. Kuna watu wanaweza akafikia kunizaa kwa umri, kuna wengine ni makamu yangu. Ukimuuliza mtu mzima, kwa mfano kama vile Sheikh Ali Basaleh au shekhe wangu pale Sheikh Abdullah bin Ali, umri alionao, ana vijana wenzake ambao alishughulika nao, alisoma nao katika mizunguko yake, walikufa miaka 20 iliyopita. Na mimi vile vile nina wenzangu nimesoma nao miaka 10 iliyopita wameshakufa. Tangu siku ile wanakufa, mambo yao tayari kwa Mungu yamesimama, hawezi kuandika kitu kingine ila ambacho wamekitengeneza. Sasa kama ndugu yako amekufa miaka 10 iliyopita, wewe ulimzika, akina Sheikh Qasim, akina Sheikh Ramia, akina Sheikh, masheikh wengi tu, wengi wao katika sisi hapa watu wazima waliwazika hao kuna miaka zaidi ya 20. Tangu siku ile miaka ya umri wake yeye umemalizika pale. Wewe kutoka miaka 20 ile ulionao mpaka hivi umetengeneza nini kwa Mwenyezi Mungu? Kuna miaka 20 mwenzako aliyekufa alhamdulillah haandiki tena dhambi, na kama katengeneza anapata. Wewe unayefanya biashara una miaka 10 unasema uongo, hebu fikiria dhambi za miaka 10. Mtu aliyetangulia mbele ya Mwenyezi Mungu hana madhambi tena. Una wewe ambaye Mungu kakuchelewesha mpaka sasa hivi una miaka 20 hujafa. Uzinzi, usengenyaji, uongo, kubeti, ghasia zote unazifanya yeye. Umetanguliza nini kwa Mwenyezi Mungu ndani ya miaka 10 hii? Na thawabu gani umezipoteza? Dhambi ngapi umezitengeneza? Na bado unataraji upewe hai uishi? Sadaqatun jariya. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, mwanadamu akifa mambo yake yote yamekwisha isipokuwa mambo matatu. Umetengeneza nini miaka 10 ambayo ulimzika Sheikh Qasim bin Juma mathalan, Sheikh Muhammad bin Ayubu, Sheikh Ramadhani, Sheikh Abdurrahman Shemti, walikufa chini ya miaka 10 sasa hivi. Wao wamepumzika kule mbele ya Allah. Sasa hivi wao hawana vurugu yoyote ya dunia. Tangu kipindi kile kile ukihesabiwa umefanya nini ambalo laiti Mwenyezi Mungu anakuua sasa hivi, unaambiwa kesho unakufa, usogezee daftari lako, kumbukumbu zako, kitu gani ulichokifanya umemfanyia Mwenyezi Mungu asende akakuchoma. Wakati mwingine kule kufa mapema ni neema sana, lakini mwanadamu tu hatakiwi kutamani mauti. Lakini kama una akili timamu unatakiwa ungekuwa umekufa miaka 50 iliyopita, na huyu mwenzako anayeishi mpaka sasa hivi ana miaka 50. Jamani, fikirini vizuri, miaka 50 bado uko hai, kitu gani umemtengenezea Mwenyezi Mungu zaidi ya hizi swala za kupishana kupishana, swala ambazo pia una uhakika nazo? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwekea muongozo akikwambia, ili utengeneze, tengeneza akhira yako kwa kupitia dunia yako. Sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Kuna mahala panachimbwa kisima, mtu amekufuata, mzee, kuna mahala kunachimbwa kisima, kiasi gani? 800,000 hizo hapo. 800,000 zile Ndizo ambazo zitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na kila siku watu wanaokunywa maji yale mpaka wadudu thawabu zinaingia, mpaka anayekwenda kuiba pia maji yale thawabu zinaingia. Miaka 10 kisima kinatumika, wewe uko akhera, thawabu zinaingia. Miaka 10 wewe uko hai, hujaswali, hujafanya lolote, ni Muislamu tu, ni Muislamu tu. Kwa hiyo wakati mwingine kufa ni bora kuliko kuishi. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiziandika barua kuwaandikia muluk. Idha kataba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rasaila ila almuluk madha yaqul? Biikhtisarin shadid yaqul aslim taslam wa illa yatika qaumun yuhibbuna almauta anil haya. Mtume alikuwa akiandika barua kuwapelekea wafalme kuja ndani ya Uislamu, anawaambia silimu usalimike upate amani, vinginevyo watakuja wanajeshi ambao wanapenda kufa kuliko kuishi. Maswahaba hawakuwa wakipenda kuishi kuliko kufa. Na ndio maana Mtume akiwaambia masahaba jambo la kutoa, alikuwa mtu anatoa mpaka anashangaa Mtume, umebakisha nini katika familia yako? Ambaye nimembakisha Mwenyezi Mungu na wewe. Sadaqatun jaria. Ukisikia mnada mahala wanaambia jamani, kuna wenzetu huko Turiani au Mafia au wapi wanahitaji juzuu 500 1000, wallahi kama huna lia. Tawallau ayunuhum tafidhu min ad-damu hazana alla yajidu ma yunfiqun. Huo ndio mwenendo wa masahaba. Wakipigiwa mnada wa jambo la kheri, mtu hana, hatoki hivi hivi, atalia kifua kitaroa machozi kwa sababu hana. Suratul Fatiha ina aya 7, ina herufi 150. Herufi moja ikisoma ni thawabu 10. Fanya mara 150 ambazo wewe ndio umezitoa Ijumaa ya leo kwa mfano, au ya juzi, au umenunua misahafu 20. Suratul Fatiha peke yake tu ina 150. Msahafu mzima ambao uliununua ukenda ukasoma kwa nia sadaqatun jaria, ndani ya miaka 10 unasoma msahafu ule. Uko wapi wewe na Mwenyezi Mungu? Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Jengeni utaratibu au jitengenezeeni akhira yenu kwa kupitia dunia yenu, na kwamba kuishi tunakokuishi bora kufa kuliko kuishi. Mfano mwema ni wenzetu waliotangulia miaka 10, 15 tayari wamepumzika. Wewe miaka 15 jihesabie wewe mwenyewe mpaka sasa hivi umetengeneza nini kwa Mwenyezi Mungu? Dhambi ngapi ulizozichuma? Si madereva, si wafanyakazi, si madaktari, si maaskari, si kina nani. Kila mmoja anachotaka ni dunia yake tu. Rushwa imekuwa imeenea kiasi ambacho haina nafasi, kutotoa rushwa haiwezekani. Kila watu wanapiga makelele kuhusu rushwa. Kuna shirika la TAKUKURU, lakini bado ndiyo mwanzo kabisa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arrashi wal murtashi fi nar, mtoaji rushwa, mpokeaji rushwa motoni. Miaka 10 aliyotangulia ndugu yako kwenda akhera, wewe miaka 10 ile umechukua rushwa. Miaka 10 aliyotangulia ndugu yako kwenda akhera, wewe miaka 10 ile unaandikiwa madhambi ya uongo. Miaka 10 aliyotangulia ndugu yako kwenda akhera, miaka 10 ile wewe kijana unabeti. Miaka 10 ambayo ndugu yako kukutangulia kwenda akhera, miaka 10 ile wewe msichana wa Kiislamu unanengua. Miaka 10 aliyokutangulia ndugu yako kwenda akhera, kijana wewe wa Kiislamu unafoka foka tu, na kwamba kila singo atakayotoka Ulaya lazima ujitahidi na wewe uwemo. Sasa hivi kuna Diamond, kama wewe sio mpenzi wa Diamond basi wewe ukajinyonge. Watu wakwambia kama wewe sio msafi, mambo yote kwa wasafi. Wasafi, mtu anatengeneza madhambi kila siku, ndio usafi huo? La hawla wala quwwata illa billah. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariya au ilmun yuntafa'u bih au waladun salihin yad'u lahu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum. Albirru la yabla wadhanbu la yunsa wadayanu la yamut. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu au kama qala ud'u Allah. Usikum ibadallah wa usi nafsi bitaqwa Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ali Muhammad Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anis sahabati kulluhum ajma'in lianna as-sahabata kulluhum udul. Idha mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalath. Mwanadamu akifa mambo yake yote yamekwisha, sio mambo matatu. Sadaqatun jariya, sadaka uliyoiacha hapa duniani ukiwa mwenyewe yuko hai, au waladun salihin yad'u lah, au mtoto mwema atakayemwombea Mungu mzazi wake. Neema ya pili ni kupata mtoto. Mtoto yuko sokoni, ala sabili almithali, anauza mchele, anauza nyanya, anauza vitunguu. Debe la vitunguu kalipanga na ujanja huku chini, huku juu limeanza mpaka huko unaona ni rumbesa. Ukilitekenya kwa mguu hivi limeyayuka, lakini wewe hulioni hilo. Ukifika ukitaka debe mbili linachukuliwa kwa mpigo na unatiwa vyetu. Mtu shughuli yake ni hiyo, miaka 15 tangu baba yake amwachie mlango hapo sokoni. Amejenga na yeye kwa pesa hizo, anasomeshea watoto wake kwa pesa hizo, anakuja kuswali na kununua kanzu kwa pesa hizo, anafanya kila mambo yake akitegemea kwamba atakutana na Mwenyezi Mungu. Man ghashana falaisa minna wal makru wal khidaa fi nar. Ghish, weka vitunguu vyako hadharani, kila mmoja aone, lakini unavipanga huku chini hakuna kitu, umeweka rumbesa juu. Ukija unataka mzee unataka gunia ngapi, unamiminiwa tu. Ukifika baada ya kilo 80, kilo 20, kilo 15 hakuna. Unasomesha watoto wako, unalipa kodi ya nyumba, pengine umejenga kwa fedha kama hiyo, motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupita pita masokoni siku moja Madina, akazikuta tende zinameremeta nzuri kabisa. Akasema, naamu, hizi ni tende. Anatia mkono chini, kuna nyingine ni za mwaka jana, mwaka juzi. Ma hadha ya tajir, imekuwaje hizi huku zinawaka, zina laini, hizi ni nzuri, zinameremeta, hizi hapa ni chakavu. Asema asabatuhu sama, hizi wakati nimetoka zimepata mvua, ndio maana zimepata maji ya mvua zimekuwa hivi. Kwa nini? Anamuuliza mtu, anaambia mtu, kwa nini usingeziweka juu na hizi? Mtu akawa ana khiari kuchukua hizi au zile. Kisha alimwambia, man ghashana falaisa minna wal makru wal khidaa fi nar. Meneja anatengeneza mishahara hewa na ana nyumba zaidi ya 10. Huyu anaishi katika maisha ya kikafiri na motoni. Ama kama ni kafiri hatuulizi, ndio shughuli zake. Lakini ndugu yangu Muislamu, tahadhari na ghishi, tahadhari na khiana ambayo inafanywa katika umma huu, hasa kwenye na biashara. Tunatangaza sadaqatun jaria au waladun salihin yad'u la, mtoto mwema atakayekuombea Mungu. Anayekuombea Mungu anakula haramu, analala haramu, ghudhiya bil haram, anna yustajab la. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu amekuja kutoka safarini, amechoka kweli kweli, nywele vumbi, manguo yamechafuka, vipi? Anamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi niokoe, nifikishe safari yangu salama. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Anamwambia, kwani wewe kinachokusumbua unyanyue mikono nini hivyo hivyo? Lakini alipomueleza kuhusu chumo yake, kula anayokula ni haramu. Tangu amelelewa haramu. Nguo alizovaa ni za haramu. Zida ala dhalika, anapolala haramu. Mtume anashangaa, anna yustajabu. Sasa mtoto mwema atakayekuombea Mungu sio huyu ninayemzungumzia mimi wa biashara hizo. Waladun salihin yad'u lah ni yule aliyejua kwamba alhalalu bayyinun walharamu bayyinun, halali iko wazi, haramu iko wazi. Lakini katika biashara zako halali huijui, haramu huijui. Ndugu zangu katika imani, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im au ilmun yuntafa'u bih, sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bih au waladun salihun yad'u lah. Mtoto mwema atakayekuombea Mungu. Umemsomesha vizuri sana, kuanzia chekechea anapelekwa shule na gari, anasoma chekechea ya St. Mary, maana kuna walimu wanajua English sana, kuanzia standard 1 mpaka form 6 mpaka chuo, mpaka anaingia chuo kikuu, mpaka anapata degree. Qul huwallahu kusoma hajui.
Akitajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Jalla Jalalu, asema SAW. Mtume sallallahu alaihi wasallam SAW. Mtume huyu ni wenu, ni wetu. Mtume ni sallallahu alaihi wasallam. SAW imetoka wapi? Si mtoto mwema atakayekuombea Mungu. Unapoteza pesa zako kwa wingi sana ukitegemea mtoto mwenyewe ndio huyu SAW sallallahu alaihi wasallam. Na mzazi humwambii kwamba hapo Mtoro kuna shule ya Kiislamu, Waislamu watasomesha nini, waongo tu. Lakini Mbagala kuna shule ya St Mary, watu wote watalipa kwa nguvu zao zote. Alafu sasa ngoja siku mtoto wake ni meneja. Kwanza hapo nyumbani mazingira ya Kiislamu futa. Watoto wanavaa vimini kuanzia baba na mama na mtoto. Jumapili lazima waende bichi. Huyu atakuja kukuombea Mungu wapi? Huyu atakuja kukusaliti mbele ya Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia waladun salihun yad'ula, ni yule ambaye akitoka shule madrasa, ni yule ambaye sifa za Mungu anazijua, ni yule ambaye alhamdulillah yote anaisoma bila matatizo. Lakini mtoto mmemng'ania kuanzia chekechea mpaka chuo, hukumpeleka shule chuoni hata siku moja. Pana mtoto mwema atakayekuombea Mungu hapo? Huyu ndio wale ambao siku ukikata roho, jambo la kwanza watu wauze nyumba, kila mmoja ende zake Afrika Kusini. Unakujua kwa Afrika Kusini kwenyewe? Yaani wewe uuze nyumba yenu alafu uende Afrika Kusini ukakae nyumbani kwa mtu wala humjui wewe ni mfuata. Ndugu zangu katika imani, tunazungumzia neema saba kwa haraka haraka sana. Tumesema lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'in, hautonyanyua hatua moja mbili mja yoyote, mguu wa mwanadamu yoyote kuelekea motoni au peponi siku ya kiyama mpaka aulizwe maswala 4 hadi 7 hadi 8. Katika hayo ilmihi an ilmihi madha amila bihi, elimu yake kaifanya nini? Hii ni tangu utoto. Hatukatazi mtu asende shule, lakini ajue kwamba baada ya shule kuna upande wa pili ambao huu ndio ulio na nguvu zaidi. Wangapi hawakwenda shule ndugu zangu, lakini wanaishi maisha mazuri na familia zao zinaishi vizuri. Isiwe kwenda shule ni nongo ya kusahauliwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilmu yuntafa'u bih, waladun salihun yad'u lah, sadaqatun jariya, sadaka ya kuendelea. Tulio wengi tunaweza kutoa sadaka za kuendelea ndugu zangu. Ni wewe mwenyewe tu hujajipanga, na kwamba ule moyo wako haukuambii kwamba kuna kitu cha sadaqatun jariya, na hiki ndio kitu ambacho kitakwenda kutuokoa siku ya Kiyama. As-sadaqatu tudfi'u ghadaba ar-rabb, sadaka zinazima ghadhabu, asira za Mwenyezi Mungu. Wasadaqatu da, sadaka pia ni tiba. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, da'u marlakum bisadaqat, watibuni wagonjwa wenu kwa kutumia sadaka. Unaposikia mnada, kuna mahala, kuna paa la madrasa linataka kujengwa, limezekwa, peleka bati 3. Wale wanataka debe za mchanga gari moja, peleka. Wale wanataka tiles, peleka. Hiyo muda hakudumu inakanyagwa, na watu wanasema la ilaha illa Allah, na watu wanaisoma Qur'ani kama nilivyosema kwamba suratul Fatiha ina aya 7, ina aya 7, ina herufi 150. Kila herufi moja ikisoma kila siku kwa msaafu ulioununua au kwa kitabu ulichokinunua unapata thawabu 10. Fanya mara hizo na msaafu mzima. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anatutakia mema, lakini sisi hatutaki mema. Zikumbukeni neema hizo ambazo insha Allah kama kutakuwa na uwezekano wiki ijayo tutaendelea na neema nyingine 5 ili tuwekane sawa katika masala ya dunia hii ambayo sisi ni wapita njia tu. Najueni kwamba waliotangulia wana nafuu zaidi kama wamefanya mambo ya kheri kuliko ambao tuko sasa hivi tunaishi, kwa sababu madhambi ya miaka 15 ambayo mwenzako hana wewe umeyakusanya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anna as-sahabata ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم من أحييته منا فحييه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.